Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Yes bwana, uliwahi kukutana na mtu ambaye hukuwa umetarajia kabisa, lakini pia vilevile unaambiwa hasimu wako huyo, lakini ukakutana naye. Unahisi ni kwa nini au nini utakifanya kwa wakati huo? Sasa dili kubwa ni kwamba Diamond Platnumz yupo nchini Marekani kwa sababu huko ndiko ambako tuzo za BET zitatolewa tarehe 28 ya mwezi huu, na naweza nikasema takriban imebaki siku moja tu, kwa maana leo tarehe 26, na hivyo basi tarehe 28 ndio tuzo hizo za BET zitatolewa. Sasa jambo kubwa ni kwamba Mange Kimambi, mtu ambaye kiukweli amekuwa hatabiriki sana, lakini moja kwa moja tunaweza tukasema kwamba yeye sio mfuasi wa Diamond Platnumz moja kwa moja, yeye pia ameahidi kuweza kuhudhuria utoaji wa tuzo hizo. Sasa unahisi ni kwa nini? Na hapa nitakwambia kwa nini Mange Kimambi ameamua kufanya hivyo, lakini naweza nikasema ni jambo zuri kwa sababu licha ya kwamba kumekuwa na uhasimu wote, wakati mwingine mambo kama hayo inatokea kwa sababu ya changamoto na challenge katika game, na hivyo basi hutakiwi kuweza kuziconsider sana bifu hizo. Mange Kimambi ni moja ya watu ambao waliweza kuingia katika kampeni ya kuweza kumpigia au kuweza kumpromote Diamond Platnumz ili aweze kushinda tuzo hizo, licha ya kwamba kumekuwa na mambo mengi zaidi makando kando ambayo yanaendelea baina ya watu hawa wawili. Naweza nikasema moja kwa moja tu kwa kauli moja kwamba Diamond Platnumz pamoja na Mange Kimambi hawapikiki katika chungu kimoja. Hii ni kwa sababu Mange ni mtu ambaye amekuwa yupo upande wa pili, kwa maana upande wa tofauti sana na Diamond Platnumz, yeye yupo timu Kiba na Simba tunatambua anayo timu yake. Lakini moja kwa moja naweza nikasema mambo ambayo yamefungukwa hapa ni mambo mengi zaidi, hivyo basi unapaswa kuyajua mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Lakini kabla ya yote, kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, kwa maana notification. Utakuwa umetisha kinoma noma, lakini pia vile vile utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Matukio Online TV. Huku sekeseke lote likiwa linaendelea huku nchini Tanzania na katika mitandao mbalimbali ya kijamii, tunatambua kabisa kwamba hizi siku mbili wasanii mbalimbali wameachia kazi zao, wakiwamo wale mahasimu wawili wakubwa kwa maana ya Diamond Platnumz pamoja na Ali Kiba. Sasa hapa unaweza ukajiuliza maswali mengi kwamba kwa nini watu hawa wamekuwa wakifanya hivyo. Sasa naweza nikasema hii katika game imekuwa ni issue ya kawaida sana, na hivyo hupaswi kuweza kuchanganyikiwa kama wewe ni mshabiki. Unachotakiwa wewe ni kuweza kusapoti kazi zote kwa mara moja bila ya kujali wewe ni timu gani, kwa sababu mwisho wa siku mziki wetu lazima uweze kufika mbali zaidi. Sasa huku hayo yote yanaendelea na maneno mengi yakiwa yanatupwa vijembe, na naweza nikasema jana Diamond aliweza kutoa ujumbe mzito zaidi ambao ulikuwa na maana kubwa sana. Watu wameweza kumkashfu na wengine wameweza kuzungumza vibaya, lakini sasa hembu jiulize swali, hao wote ambao wanafanya hivyo, kuna wengine walisema kwamba kimeumana, wengine wakasema bwana sisi ndo wanafiki. Sasa wanafiki twende tukakutane huko YouTube, kwa sababu spika zako zinakwenda ku receive kitu kipya. Huyo hakuwa mtu mwingine, alikuwa ni Harmonize. Lakini pia vile vile Alikiba alisema kimeumana, watu wanasema nini huko, hembu ongea kwa sauti kubwa. Hiyo yote ilikuwa ni baada ya kauli ya Diamond Platnumz. Lakini Nay wa Mitego pia alizungumza mambo ambayo akasema kwamba ukiona mtu mzima analia basi ujue kuna kitu. Mange Kimambi bila kumsahau kumkanya Diamond Platnumz kwa sana. Sasa jambo hili naweza nikasema hawa wote ambao nimekutajia, ukianzia Alikiba, Harmonize, Nay, hawa wote ni wasanii wa Tanzania, lakini wapo hapa hapa saizi nchini Tanzania. Lakini Diamond jana yeye aliweza kukwea mwewe na kuelekea nchini Marekani kwa ajili ya tuzo hizo za BET. Unaweza ukaona utofauti hapo, kwa sababu unapopiga kelele na mwenzako, kuna ile kauli wanakwambia upo darasani na unapiga kelele na mwenzako, umejiuliza amesoma saa ngapi au unatambua uwezo wake wa darasani. Kwa hivyo unaweza ukaona tu kwamba kuna utofauti mwisho wa siku, kwa sababu wote wamefanya hivyo na wote wameweza kuposti maneno mbalimbali ambayo yamekuwa na jumbe tofauti, wengine wakimkejeli Simba, lakini Simba yupo zake majuu sasa kwenda kuwania tuzo hiyo. Naweza nikasema inshallah Mwenyezi Mungu anaweza Akabariki na tuzo hiyo ikaja hapa nchini Tanzania. Sasa hapo ndipo ambapo utajua timu WCB wana wenda wazimu gani. Lakini hayo yote yamekuwa ni masuala tu ya mafunzo, kwa sababu mwisho wa siku mziki lazima uweze kufika mbali. Lakini pia vile vile marehemu Ruge, Mwenyezi Mungu aweze kumlaza mahali pema peponi, aliweza kusema siku zote kwamba ushindani katika game unatakiwa uwepo, sio kwamba ushindani ni mbaya, lakini inategemea, je, ushindani huo una manufaa kwa wasanii wetu? Kama una manufaa kwa wasanii wetu, basi waendelee kuleta ushindani, lakini pia vile vile waendelee kufanya mambo makubwa na mazito zaidi. Kiukweli naweza nikasema hii kauli itakumbukwa siku zote na watu wataendelea kuiishi kauli hii, kwa sababu kama kweli mambo hayo yanafanyika na watu wanasapotiana na vitu vingine vinafika mbali, basi ni jambo zuri zaidi. Sasa Mange Kimambi yeye anakwambia kwenye swala zima la tuzo ameamua kumsapoti Diamond Platnumz kwa sababu ndiye msanii pekee kwa ukanda wa Afrika Mashariki anayewakilisha tuzo hizo huko BET, kwa sababu tunatambua kabisa kwamba Simba amewekwa katika category moja pamoja na Burna Boy, lakini pia vile vile Wizkid. Lakini kulikuwa kuna challenge mbalimbali ambazo zilikuwa zimeanza kutolewa na BET wenyewe katika peji zao mbalimbali za mitandao ya kijamii kwamba kama unamkubali au unaamini Simba inatakiwa anastahili kushinda tuzo hii, fanya hivi na hivi, lakini mwisho wa siku mpaka Mange Kimambi alitii na kufanya jambo hilo. Unaweza ukaona tu kwamba moja kwa moja Mange wakati mwingine amekuwa akiamua kuweza kufanya vitu ili Simba aweze kufanikiwa. Wakati mwingine pia ni mambo ya kawaida kwenye maisha, sio kwamba kila wakati mtu atakukubali kwa asilimia zote. Sasa jambo hili naweza nikasema hata hivyo basi watu waliopo nchini Marekani wanaweza wakaungana kwa maana ya kwenda kutoa support yao na kuweza kufanya mambo yaweze kwenda sawa, kwa sababu jambo hilo ni jambo kubwa zaidi, na in case kwamba Simba akishinda basi Watanzania wote tumeshinda tuzo hiyo. Mimi kiupande wangu naweza nikasema ni jambo kubwa sana, lakini pia vile vile hembu jiulize watu hawa wakikutana itakuwaje? Lakini lazima wakutane face to face, kwa sababu ni moja ya changamoto za kawaida kwenye kazi, na huenda pia wakati mwingine anavyofanya Mange Kimambi anafanya ndivyo jambo ambalo analifanya ndilo jambo zuri zaidi, kwa sababu unapomchallenge mtu lazima mtu aweze kuona of course kwamba huyu kwa nini anamzungumzia hivi, kuna nini, na hiyo basi inafanya watu waendelee kumfuatilia zaidi Diamond Platnumz, Simba nguri wa muziki. Mimi naweza nikasema mashabiki wa Simba wameweza kumpongeza sana Simba kwa cha kwanza tu kwa kuwa nominees katika tuzo hizo, lakini pia vile vile mpaka wabunge tumeweza kuona jambo hili liliweza kufika bungeni, ina maana kwamba ni jambo kubwa zaidi. Kiukweli naweza nikasema kwa sasa watu hawa wakikutana, sijapatia picha nini ambacho watazungumza, kwa sababu hata juzi kati tu Mange Kimambi tumetoka kumsikia akiweza kuponda masuala mazima ya Diamond Platnumz kuweza kununua gari aina ya Cadillac, na hivyo basi kusema kwamba gari hizo zimechoka kwa sasa, sijui gari hizo, mambo mengine kibao, lakini mwisho wa siku maisha lazima yaendelee, kwa sababu wengine wamesema ili uweze kuwa mtu mkubwa na mtu mkubwa yoyote yule, basi ni lazima aweze kumiliki gari hizo aina ya Cadillac. Sasa Simba anamiliki mbili, unaweza ukaimagine kwamba huyu mtu ni ana baraka kiasi gani, lakini pia vile vile tayari amekwisha waahidi mashabiki wake kwamba gari jingine sasa aina ya Rolls Royce RR linakuja, na pia vile vile Don Fumbwe aliweza kufunguka mambo hayo. Kiukweli naweza nikasema tuweke tofauti zote pembeni, lakini linapokuja swala zima la kitaifa basi watu wote tuweze kusapotiana. Basi hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukaona ni kwa namna gani Simba atakutana na Mange Kimambi ni kwenye masuala mazima ya tuzo, na ishara naweza nikasema wanaweza wakatuwakilisha Simba pia vile vile endapo atashinda tuzo hiyo, naweza nikasema itakuwa big step, lakini pia vile vile tutampongeza sana kwa sababu ni Mtanzania ambaye atakuwa ametuwakilisha. Nini maoni yako? Unahisi wakikutana watu hawa nini kitazungumzwa au nini kitafanyika? Drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa wewe bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma na mabaki nasi Matukio Online TV. Asante sana.